Kichwa hii Mwenye Akili wa Ajabu na Mke wa Kitaalamu. Hapo zamani za kale, katika kijiji cha kushangaza kiitwacho Kanja, aliishi mwanaume mmoja aitwaye Baraka. Watu walimuita mwendawazimu, si kwa sababu alipiga kelele mitaani au kurusha mawe kwa mbuzi, ijapokuwa aliwahi kujaribu kumbatiza kuku, bali kwa sababu akili yake ilicheza muziki ambao wengine hawakusikia. Baraka alikuwa na tabia ya kuzungumza kwa mafumbo, alitabiri mvua kwa kupepesa kidole mguuni, na aliwahi kumshawishi mkuu wa kijiji apande migomba mbele ya kituo cha polisi kwa ajili ya uhalifu wa baadaye. Alikuwa mwendawazimu, ndio, lakini mwenye busara ya ajabu. Wakati huo huo, mbali kabisa mjini, aliishi mwanamke mrembo na mwenye akili nyingi aitwaye Amina, wakili mashuhuri ambaye hakuwahi kushindwa kesi hata moja. Alivaa miwani si kwa sababu hakuwaona vizuri, bali kwa sababu aliwapendeza watu zaidi akiwa nayo. Amina aliishi maisha ya mpangilio, sheria na ratiba. Hakuwa na muda wa hadithi za mapenzi wala watu waliopotea kichwani. Mpaka siku moja ya mvua, alitumwa kijiji cha Kanja kushughulikia kesi ya ardhi. Walipokutana kwa mara ya kwanza, palikuwa ni mchanganyiko wa machafuko na mwanga. Baraka alifika mahakamani peku akiwa amebeba nanasi mkononi na jiwe lililochorwa rangi mkono mwingine. Alidai kuwa ardhi ile ilikuwa ya upepo na hakuna binadamu anayemiliki minong'ono ya dunia. Watu wote wakacheka. Lakini Amina hakufanya hivyo. Alimtazama Baraka na kwa namna ya ajabu alihisi macho yake yakichunguza kila kona ya nafsi yake. Alizungumza kwa mafumbo, lakini kwa Amina kila neno lilimvua nguo ya mantiki aliyojifunika maisha yote. Siku zikawa wiki, wiki zikawa mwezi. Amina alijaribu kumfundisha Baraka kuhusu mpangilio. Baraka alimfundisha Amina kuhusu kushangaa. Alimwonyesha sheria. Yeye alimwonyesha nyota ardhini kwa kutumia vijiti. Alimwambia, wewe ni kichaa. Baraka akacheka na kumjibu, ukweli huwa haueleweki hadi mtu akae kimya moyoni. Wakajikuta wameangukia mapenzi. Kijiji kilisema ni fedheha. Marafiki wa Amina mjini walisema ni mkosi. Wazazi wake walilia. Lakini Amina alisemea mioyo yao, hapa ndipo nyumbani. Baraka hakumposa kwa pete ya dhahabu, bali kwa kutumia tai aliyotengeneza kwa karatasi za mahakama na ngozi ya maembe. Akamwambia, twende tukaruke pamoja hata upepo ukikoma. Walioana mwendawazimu na mtaalamu. Nyumba yao ilikuwa mchanganyiko wa ulimwengu viwili. Vitabu pembeni ya viota vya ndege, kalenda karibu na vikorokoro vya upepo, faili za mahakama pamoja na miti ya tiba. Waligombana kama radi na mvua, lakini walipendana kama mizizi na mito, vikiingia ndani vikapindana, lakini havikuachana. Miaka ilipopita, mwandishi mmoja alimuuliza Amina, wewe mwanamke wa kisasa kabisa, uliwezaje kuolewa na mtu kama yule? Amina akacheka, akarekebisha miwani yake isiyo na dawa, akasema, mantiki hunishindia kesi, lakini kichaa wake alinifundisha kuishi. Mwisho. Au labda hii mwanzo.